Umewahi kuwa na ndoto ya kusafiri katika nchi zote duniani? Mwanaume ambaye amekanyaga kila nchi duniani bila kupanda ndege, je, unajua ni jinsi gani amefanikisha hilo? Ni chini ya watu 300 tu ulimwenguni ambao wamefikia ndoto kama hiyo. Ni watu watatu tu kati yao wamefika nchi zote mara mbili. Watu wawili ambao walinaswa katika jaribio moja hawakurudi nyumbani. Lakini mtu mmoja kutoka Denmark amesema kwamba amesafiri katika nchi zote za ulimwengu bila kutumia ndege. Alianza kwa kujitambulisha majina yake, Ta John. Kumuita msafiri kwa jina hili itakuwa jambo baya. Kama hivyo, mniite Ta, alijitambulisha kwenye tovuti ya Once Upon a Sag. Amesema pia kwamba wanasayansi Denmark alisema mtu anapaswa kuzunguka ulimwenguni ili kuelewa kwamba ulimwengu ni wa pande zote. Akiwa ameondoka nyumbani kwake takriban miaka 9 iliyopita, alianza safari yake akiwa na nia ya kutokurudi nyumbani bila kukamilisha ziara yake ya ulimwengu. Kisha akaweka sheria rahisi kwa safari yake. Sheria hizo zinasema kwamba yeyote anayekwenda katika nchi yoyote lazima akae katika nchi hiyo kwa angalau saa 24. Asipande ndege kwa sababu yoyote ile, na lazima amalize safari yake kwa nchi kavu au baharini. Lakini pia aliongeza, sinunui, siazimi au kukodi gari kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na hakikisha ninatumia muda wangu mwingi na wenyeji na wasafiri wengine ni jambo la ajabu. Njia ya kuona ulimwengu, aliandika. Ilimchukua siku 3512 kusafiri katika nchi zote za ulimwengu kwa miguu, gari, basi, treni, mashua na meli. Alitembea nchi 203 zikiwemo nchi 193 zilizotambuliwa na UN na nchi mbili zilizofanya juhudi za kujiunga na shirika hilo. Kando na hayo, Ta anasema kuwa pia ametembelea maeneo yenye migogoro yanayodaiwa na nchi nyingi. Matukio haya yalianza tarehe 10 mwezi wa 10 2013 saa 10:10 asubuhi. Awali safari hiyo ilitarajiwa kukamilika mwaka 2018, lakini safari hii itakamilika baada tu ya miaka 5 kuliko ilivyotarajiwa. Hatimaye mnamo mwaka 2023 alifika Maldives, nchi hiyo katika bahari ya Hindi. Hatimaye ilienda huko kwa sababu aliazimia kwenda katika nchi mpya. Hakuna nchi nyingine ambayo imeondolewa kwenye orodha yake. Mwezi Juni alikuwa katika kisiwa chenye ncha ya uchafu cha Thilafushi, ndipo alipozungumza katika kipindi kimoja cha BBC. Lakini pia katika mahojiano hayo waliweza kumhoji maswali mbalimbali, lakini Thaa aliweza kujibu. Ni jambo gani la kukumbukwa zaidi lililokuathiri wakati ya safari hii? Vitu vingi, ndoa yangu ya kwanza katika safari hii na kisha ndoa yangu ya pili. Kuona roketi ikipaa kutoka kwenye dunia hii ilikuwa ni wakati mzuri sana. Nilisafiri kwenye meli kontena wakati wa dhoruba, nikaona nyangumi wakiruka. Nilikuwa kwenye harusi nchini Sudani, matukio mengi zaidi. Lakini pia waliweza kumuuliza umewezaje kumuona mkeo, ilikuwa ni vigumu kiasi gani? Lakini pia aliweza kujibu, amenitembelea mara 27 katika safari zangu za kuzunguka ulimwengu, lakini virusi vya korona vilipoenea nilikwama Hong Kong kwa miaka 2. Ilikuwa kazi ngumu sana kumuita wakati huo. Hong Kong ni mji mkali sana, sikuweza hata kuondoka. Nchi nyingi zilizokuwa nikipanga kusafiri zilifungwa mipaka, kwa kuwa hakuna hata mmoja wetu ambaye hajaolewa, na mimi si raia wa nchi hiyo. Siwezi kumwalika mke wangu anitembele Hong Kong, kwa hivyo nilihitaji kufanya mpango mbadala. Baada ya kutafuta kazi ya muda, nilimuona mke wangu mtandaoni kihalali kupitia kampuni ya UTA Marekani, ingawa ndoa yangu haikuwa halali katika nchi yangu ya Denmark. Ndoa hiyo ilitambulika kisheria huko Hong Kong. Ni nchi gani ambayo ilikuwa ngumu zaidi kuingia? Equatorial Guinea. Katika Afrika ndio nchi niliyopitia wakati mgumu zaidi nilipojaribu kupata visa ya kutembelea nchi hiyo. Maafisa wa ubalozi hawakunitendea kwa heshima, ingawa nilijaribu katika ofisi nyingi wenye mamlaka nchini, hawakuchukua hatua yoyote. Ilinidhihirishia nilijaribu kupata visa mara 6 kutoka sehemu mbalimbali kutembelea Equatorial Guinea, lakini tamaa ilitawala. Wakati fulani niliamua kuondoka nchini. Kulikuwa kipindi kigumu sana. Ilichukua karibu miezi 4 kuingia Equatorial Guinea. Lakini je, ni nchi gani yenye thamani kama hiyo? Bila shaka ilikuwa ni nchi yangu ya 100 Kuwa hivyo ilikuwa hatua muhimu katika safari yangu, kwa maana hiyo ni nchi yenye thamani. Taa aliweza kuzungumza. Pia ni nchi nzuri, wananchi wote pale walinipokea kwa upendo na urafiki. Tulipopata nafasi ya kusafiri hivi, mara nyingi tulinunua zawadi ili kuadhimisha safari. Lakini je, ulinunua zawadi zozote na kutuma nyumbani? Aliweza kujibu, sikuweza kudumu na kununua vitu kama hivyo kwa sababu nilibeba vitu vingi sana. Kwa kawaida sinunui zawadi, kwani ilinibidi niendelee kubeba hivyo vitu mpaka mke wangu alipokuja kuniona. Lakini nimezunguka ulimwengu na kukusanya zawadi. Watu wanaoishi kote ulimwenguni pia wamenipa zawadi nyingi. Hawa watu ni wema sana. Wakati wa safari hii, kama balozi mwema wa shirika la Msalaba Mwekundu la Denmark, nilitembelea ofisi za Msalaba Mwekundu katika nchi hizo nilizopita 190. Walikuwa wakinipa vikombe vya kahawa kama zawadi. Kwa hivyo nilipokea vikombe 10 vya kahawa kama zawadi katika ofisi 10 za Msalaba Mwekundu. Tulipotazama ndege ziliruka juu, tulifikiri laiti tungeweza kusafiri kwa ndege hivi. Je, umewahi kufikiria hivyo? Hakika nimekuwa na safari nyingi ngumu. Safari za basi zilikuwa ngumu sana kwangu. Mara nyingi nimekuwa nikishangaa kuona anga la bluu na ndege zikiruka angani. Wakati fulani hata nilitia shaka ikiwa kweli nilitaka kwenda kwenye njia sahihi. Wakati mmoja ulikuwa safari yangu ndefu, nilisafiri kwa basi moja kwa moja masaa 42 mfululizo. Sijui ikiwa unaweza kufikiria uchungu ambao mtu lazima apate baada ya kusafiri kama hivyo. Lakini pia katika uzoefu wake wa kusafiri amewahi kuhisi uchovu. Bila shaka mara nyingi nimekuwa nikichoka. Sijawahi kukutana na watu wengi ambao wamesafiri kwa zaidi ya miezi 6 au hata mwaka. Najua kuwa wachache walisafiri kwa miaka 2 mfululizo, lakini mara nyingi ni nadra kukutana na nyati. Kwa kweli ndani ya miaka 2 nimekutana na watu wengi na kuonja vyakula vingi tofauti. Nilikuwa nimeshughulikia usafiri, visa, nyaraka na hayo yote. Hivyo ilikuwa tayari kurudi nyumbani. Kwa kweli nilitaka kurudi Denmark mnamo mwaka 2015. Hata hivyo nilijiwekea lengo la kujaribu kutimiza jambo ambalo hakuna mtu aliyewahi kufanya hapo awali. Nilijua vizuri kwamba mafanikio kama hayo yalikuwa na thamani kubwa. Pia nilitumaini kwamba kazi yangu ingewatia moyo na kuwatia moyo wanaotaka kufaulu duniani kote. Kwa hivyo niliendelea kuhangaika kufikia malengo. Taa aliweza kujibu. Mnamo mwaka 2013 nilihisi uchovu sana na hakukuwa na haja ya kusafiri katika nchi nyingi wakati huo. Kampuni ya usafirishaji ziliniambia zinaweza zikanipeleka nyumbani baada ya miezi 10 kupitia nchi zingine. Safari yangu ilikuwa imechelewa kwa miaka 3 nyingine kutokana na virusi vya korona. Basi nikarudi nyumbani. Wakati Taa aliondoka nyumbani kwake takribani miaka 10 iliyopita, hakujua tukio lake lingekuwa ni nini. Lakini baada ya kuanza safari aligundua kuwa kulikuwa na mahitaji mengi ya kusafiri. Anazungumza juu ya hii kwa undani kwenye wavuti yake. Hakuna mtu aliyejaribu kitu kama hiki hapo awali. Kuwa peke yako kunafanya kitu kipya ambacho hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya, sio tu ya kusisimua bali pia ni chanzo cha msukumo na motisha kwa wengine. Nilipata heshima ya kusafiri kama balozi mwema wa shirika la Msalaba Mwekundu Denmark. Kama watu wengi sikujua mengi kuhusu kujitolea, lakini nilishangazwa na huduma zinazopatikana kutoka kwa wafanyakazi wa kujitolea ulimwenguni pote. Mamilioni ya watu wanajitolea hufanya tofauti katika maisha ya mamilioni ya watu katika siku. Ninawaheshimu na kuwapenda sana. Ulimwengu sio vile watu tunaamini kuwa. Vyombo vya habari vinaongoza hutuonyesha tu sehemu ya kusisimua zaidi ya dunia: ugaidi, ufisadi, migogoro, majanga ya asili, vifo, magaidi. Vimeunda uelewa wetu kuhusu ulimwengu. Kwa bahati nzuri niligundua wakati wa safari yangu kwamba ulimwengu hauko hivyo. Niligundua kwamba watu wengi wanaoshiriki dunia hii sio tu kwamba wana nia njema bali pia wana maana katika maisha yao. Siasa na dini ni muhimu kwa baadhi ya watu, lakini inapohusu uhusiano wa familia, chakula, muziki, michezo na hali ya hewa, Mara nyingi mimi huona kwamba mambo hayo matano ndiyo ya maana zaidi. Kila nchi duniani imepata haki ya kuchukuliwa kuwa nchi bora zaidi duniani. Mtu yeyote anaweza kusafiri kwa gharama nafuu. Wakati fulani tukifanya jambo kwa gharama ya chini, tunaweza kukubali matatizo fulani ndani yake. Kama mimi wakati mwingine nataka kitanda kizuri cha anasa, nyama kubwa ya juisi isiyo ya mboga na juisi. Walakini niko katika hali ambayo ninaweka gharama ndani ya kikomo, kwa sababu kulingana na wengi ndoto zao hazikutimizwa ama kukosa muda au kukosa uwezo wa kutumia pesa au vyote viwili. Lazima tu uweke wakati, lakini safari yangu inaonyesha kuwa hauhitaji kuwa mamilionea ya kusafiri kugundua tamaduni tofauti tofauti na kupata marafiki wapya. Kinachosukuma lami sio tu jinsi ulimwengu unavyostaajabisha, lakini ni kiasi gani tunavyoweza kujifunza. Zaidi ya yote, mara zote nilifurahishwa na maneno ambayo daima nilikaa nayo. Lakini pia aliweza kuongeza kwa kusema kwamba zaidi ya yote, mara zote alifurahishwa na maneno ambayo daima yalikaa naye. Mgeni ni rafiki ambaye hajawahi kukutana naye. Naweza kukutana na nani kesho? Na hapo ndo mwisho ya simulizi yetu ambayo imeweza kutufunza na kutujuza ni mtu gani ambaye ameweza kusafiri nchi zote duniani bila kutumia ndege. Jina langu ni Josephine Tito na hii ni Njaro TV. Nikusihi tu uendelee kufuatilia Njaro TV kwa vipindi bomba na murwa vinavyofuata. Kwa heri kwa sasa.